Nikusalimie rafiki yangu kwa jina la Kristo Yesu. Leo tuna topic inasema unaposhindwa kuomba au ukahisi uvivu, uchungu, hofu, mashaka, wasiwasi, tumia mbinu hizi 12, hakika utaona matokeo yasiyo ya kawaida kwenye maisha yako. Kumbuka maandiko yanasema kwamba tukiwa na imani hata kama ni ndogo vipi, tunaweza kuambia mlima hama, mtini kauka, na hakuna jambo litakaloshindikana. Na pia tukiweza kumwamini Kristo tunaweza kuomba lolote, lakini pia na mambo mengi yakajibiwa kwenye maisha yetu na kufanya mambo makubwa hata kuliko Yesu aliyoyafanya. Soma kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 12 mpaka 26. Soma kitabu cha Mathayo 21 mstari wa 21 mpaka 22. Soma kile kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 23 mpaka ule mstari wa 26. Lakini pia mwisho kabisa soma kile kitabu cha Yeremia 33:3. Soma kile kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 4, na mwisho malizia kitabu cha Mathayo 7:7 na Isaya 65 mstari wa 24. Sasa haya mambo yaone. Cha kwanza, msihi Roho Mtakatifu akuongoze. Cha kwanza, msihi Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mtu kama wewe, anahitaji uhusiano na wewe. Kwa hiyo jifunze kuwa unazungumza naye, unasema naye, unaongea naye, maana ndo msaada pekee tuliopewa na Mungu ili aweze kutusaidia, kutufariji, kutuongoza, kutukumbusha na kutufundisha na kutufunulia mambo yajayo. Soma Yohana sura ile ya 14 mstari ule wa 12 mpaka 26. Soma kitabu cha Yohana wa kwanza Yohana sura ile ya 16 mstari wa 13 mpaka 15. Lakini kitu cha pili, samehe na achilia. Soma kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 14 mpaka 15 na Marko 11 25 mpaka 26. Maandiko yanasema tukisamehe na sisi Mungu atatusamehe, tusiposamehe Mungu atatusamehe. Lakini tatu, tubu naomba msamaha na acha uovu wako wote au dhambi zako zote. Mithali 28:13 anakuambia afichaye dhambi zake hatofanikiwa, lakini anayeziungama na kuziacha atapata rehema. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 maandiko anasema Mungu aliyotuita kwa jina letu, tukijinyenyekeza, tukaomba, tukaacha uovu, Mungu atasikia kutoka mbinguni, atatusamehe dhambi zetu na kuponya nchi yetu. Nne, soma Biblia na neno la Mungu kila wakati. Kusoma kile kitabu cha Yohana 1:1 mpaka 5 anatuambia neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, lakini pia ni nuru, tena ni taa gizani. Kusoma kile kitabu cha Yeremia 23 mstari wa 29 anakuambia neno la Mungu ni nyundo na ni moto. Lakini soma Waibrania 4 mstari wa 12 13 anakuambia neno la Mungu li hai, tena linagawanyisha roho na nafsi, tena linafichua yote na mawazo ya mioyo yetu na kuweka wazi, maana tuko uchi mbele ya neno. Lakini pia maneno ya Mungu ni roho, ni uzima, Yohana 6:63. Lakini kitu cha tano, omba kwa kunena kwa lugha. Soma kitabu kile cha Yohana wa kwanza sura ya 14, maandiko yanasema anenaye kwa lugha anaongea na Mungu. Kwa hiyo tunaponena kwa lugha tunanena, tunasaidiwa na Roho Mtakatifu, maana kitabu cha Warumi sura ya 8:20 na mstari ule wa Warumi sura ya 8 mstari ule wa 26 tunaona Roho Mtakatifu akitusaidia katika kuomba. Hayo ni mambo ambayo ni ya msingi tunapoyazingatia, tunapoyajua na tunapoyafanyia kazi. Lakini pia saba, tujiandae kwamba aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye duniani. Soma Yohana wa kwanza 4:4. Lakini pia walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa adui. Soma kitabu cha Wafalme wa pili 6 mstari wa 16. Lakini kitu chengine, omba msaada wa malaika waweze kusaidia. Tunaona malaika wanamsaidia Yesu Kristo kipindi anaomba kwamba kama si mapenzi ya Mungu basi yasitimie asife, lakini malaika walikuja wakamtia nguvu. Lakini pia soma kitabu cha Mathayo 4:1 mpaka 11, lakini na Luka 4:1 mpaka 13 tunaona malaika wanakuja kumhudumia Yesu Kristo. Lakini pia kitu Cha nane, tafakari ukuu wa Mungu na mangapi ambayo Mungu amekuvusha nayo.
Kumbuka watu wengi Bibliani walioweza kusaidiwa, wakina Daniel, na wewe jua utasaidika hata kama unaona magumu yanakuja mbele yako. 9, usiwaogope maadui hata wawe vipi, maana Mungu atakupigania nawe utakaa kimya. Soma Kutoka sura ya 14 mstari wa 13 mpaka 31. Lakini pia soma kitabu kile cha Isaya 43 mstari wa kwanza mpaka wa 10, na soma pia kitabu cha Zaburi 23, na mwisho wa mwisho malizia kile kitabu cha Joshua 1 mstari wa 5 mpaka wa 9. Lakini 10, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu na umtukuze Mungu na mwabudu. Kusoma kitabu cha Zaburi 100 mstari wa 4 anakuambia ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Wafilipi 4:6 anakuambia usijisumbue kwa neno lote, bali kwa kila jambo katika kuomba, kusifu na kumshukuru Mungu, lakini pia na kusali. Lakini pia kitu cha 11, msujudie, mbusu, mpigie makofi Yesu Kristo. Tunaona Mariamu aliyekuwa na pepo 7 alipomwendea Yesu Kristo ambaye aliweza kumsujudia, akamwagia machozi miguuni, akampangusa kwa nywele zake na kubusu miguu yake. Lakini pia tunaona Yesu, Paulo mwenyewe kwenye nyaraka zake anatushauri zaidi tubusu kwa busu takatifu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinampendeza Mungu tunapombusu, tunapomshukuru na kumtukuza, ila busu letu lisiwe kama la Yuda la usaliti, bali liwe ni lenye upendo wa Kristo kwenye maisha yetu, upendo wa Mungu, neema ya Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu. 12, mwaga roho yako, mwili wako na nafsi yako kwa Mungu, kwa Roho Mtakatifu, na umsihi Roho Mtakatifu aondoe kila kitu chake chako, akupe kila kitu chake. Kumbuka tunahitaji Roho Mtakatifu, tunahitaji nguvu zake, tunahitaji upendo wake, tunahitaji mafuta yake. Kumbuka kusoma kile kitabu cha Matendo sura ile ya 10 mstari wa 38, tunaona kitu cha ajabu na cha kushangaza, Mungu alivyompaka mafuta Yesu Kristo wa Nazareti kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, akienda akifanya mema na kuzivunja kazi za Ibilisi na kuponya wagonjwa na udhaifu wa kila aina. Kwa hiyo na sisi tunapojazwa na Roho Mtakatifu tunashinda. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Zaburi 105:4 anakuambia tumtake Mungu na nguvu zake, tutake uso wake siku zote. Lakini pia tukisoma kile kitabu cha Yeremia 33:3 anakuambia tumuite naye atatuitikia, atatuonesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mathayo 7:7 anakuambia omba utapata, tafuta utaona, bisha utafunguliwa. Lakini Isaya 65 mstari wa 24 anakuambia kabla ya kuomba atakuwa ameshajibu na kabla ya kusema atakuwa ameshasikia. Kwa haya ni kufundishayo, unapoyazingatia ukayafanyia kazi, mimi nakupa utaanza kuona matokeo makubwa kwenye maisha yako na maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you for watching.